Kwamba yeye akiwa single mother kwa wakati huo anafanya nini? Kuna kipato gani ambacho anaweza akakifanya kikamuongezea hela ili aweze kusimamia familia yake? Ndio maana tukaja na A Day with Single Mothers.
So bwana mtazamaji wa ST Bongo, it's another beautiful day, it's another beautiful time. Tuko na Malkia Karen, yule malkia mwenyewe. Mambo vipi Malkia Karen?
Fresh, uko poa?
Mimi niko poa, you good?
I'm good.
Single mother mwenyewe. Nikupe hongera kwanza, nianze na hongera kuhusiana na kazi yako Single Mother, imeenda vizuri sana, which umemshirikisha Vanilla kutoka King Music. Ina mapokezi makubwa kwa Insta, kwa YouTube sasa hivi na kama viewers 600,000 hivi. Na hata ukiangalia project zako za chini zina namba ndogo ndogo, viewers 20,000, 10,000. Nataka tuongelee utofauti hasa wa Single Mother. Ilikuwaje idea na kitu kilichofanya hasa ngoma iende? Ni hii title ya Single Mother au kuna utofauti gani ambao umefanya?
Mi nadhani title ya usingle mother kwa sababu jamii inachukulia kiukubwa sana vitu ambavyo mtu anavipitia na jamii ina respect. Kwa hiyo nadhani hii imewafikia watu wengi sana kwa sababu watu wengi pia wanapitia vitu kama hivyo. So Single Mother ni project ambayo kati ya project tatu nilifanya na Vanilla. Hiyo ndo kazi ambayo ilikubalika na team na wakaamua kwamba hii ndo tuitoe. Kwa hiyo ukiachana na vitu ambavyo viko personal life na nini na vitu kama hivyo, lakini nadhani hii imependwa kwa sababu watu wengi huko mtaani wanataabika kwa sababu wanapitia vitu kama hivyo. Yeah. Kwa hiyo sasa hata kutokana na watu kupitia wengi, hata views na nini lazima ziongezeke kwa sababu kila mtu anatamani kusikia kuna ujumbe gani, kwa sababu hiki kitu kinanigusa mimi kwa namna moja ama nyingine.
Karen, tunakujua wewe pia ni mama, yaani mama na mtoto na vitu kama hivyo, lakini kwa bahati mbaya mashabiki wako wako na maswali mengi, baba wa mtoto unamficha na vitu kama hivyo. Na bado pia watu tunakuchukulia kama single mother. Single mother ambao ni ngoma yako inahusiana kwa namna yoyote kwenye maisha yako halisi?
Simfichi baba mtoto wangu, mimi sijawahi kumficha. Simfichi. Wanaojua wanajua, lakini wasiojua hawajui kwa sababu maybe sio stahiki yao kujua, lakini wanaojua wanajua. Kwa baba mtoto simfichi na yupo.
Single mother inahusiana na maisha yako halisi yoyote?
Hapana, kama nilivyosema ni project kama project ambayo iko kwa sababu ya kuwainua young mothers ambao wamepitia vitu vingi sana, hususan kwenye kuzaa. Kuna kuzaa mapema, kuna kuzaa at a young age, kuna kuachwa na mume, lakini pia kuna kufiwa na mume. Hivyo vitu vyote vinatokea. Lakini kuna wewe ambaye uko kwenye mahusiano, lakini 95% ya mahusiano yako wewe ndo unaya take care, wewe ndo una provide, wewe ndo unatoa kila kitu. Sio kwamba mwanaume ameamua hataki, ila kutokana na uwezo wake ameshindwa kwa wakati huo. Ndio maana tunajaribu kuwaheshimu kwamba kwa wakati huu umeshindwa, lakini kwa wakati ujao utaweza. Sasa huyo emotionally tayari ni single mother, kwa sababu yeye ndo anatoa kwenye familia kwa muda huo. Haitakiwi iwe, sio lazima iwe kwa miaka yote, hapana, lakini kwa wakati huo ni single mother. Ndio maana tunataka tumnyanyue kwamba yeye akiwa single mother kwa wakati huo anafanya nini? Kuna kipato gani ambacho anaweza akakifanya kikamuongezea hela ili aweze kusimamia familia yake? Ndio maana tukaja na A Day with Single Mothers, kwamba hii ni siku ambayo wamama ambao ni single mothers watakutana ili kuweza kujijenga kiuchumi, lakini kukutana na mataasisi mbalimbali atakayowasaidia kuwapa fursa mbalimbali za kibiashara. That is it. Hatuna maana kwamba sisi sijui hatutaki tena wanaume. Mimi mwenyewe wanaume nawapenda.
Na inasemekana masingle mother asilimia kubwa mnakuwa mna mapenzi ya kweli.
Tuna mapenzi, tuna mapenzi. Mimi mwenyewe wanaume nawapenda sana. Hatu support feminism kabisa. Mwanaume, baba wa mtoto wako lazima aheshimiwe, ni mwanaume na lazima apewe haki zake. Lakini endapo kama mmekosana nyinyi, kama nyinyi ni nyinyi, lakini sisi tunataka tumnyanyue yule single mother ambaye anatamani sana kuendelea kufanya chochote asilimia zote kwa ajili ya mtoto wake, ila anaona aanzie wapi. Tunampa fursa za kibiashara.
Karen, kuna kauli ambayo inasema ukimuoa mwanamke ambaye ana mtoto, yani inamaanisha kama single mother, sasa kama umenunua shamba ambalo lenye mgogoro. Hii kauli ina relate kweli? Kwamba mama mwenye mtoto ukimuoa kama umenunua shamba lenye mgogoro.
Kama umenunua shamba lenye mgogoro, yani kwamba ukimuoa inakuwaje?
Yaani kwamba baba mtoto, mzazi mwenzake akimhitaji saa yote hamna kipingamizi, which mtu ambaye umemuoa kama inakuuma hivi.
Hapana, hapana, mi kwa sababu naamini kwamba kama umeshaamua kumove on na mahusiano mengine na tayari una mtoto, maanake yule ambaye umemove on naye anatakiwa awe na mawasiliano mazuri kwanza na baba mtoto wako, akubaliane na hilo swala na waheshimiane. Hicho kikitokea, mi sidhani kama kuna shida yoyote hapo. Yaani kwamba wewe nimemalizana na wewe, ulikuwa baba mtoto wangu, lakini nimepata mtu mwingine, sawa. Lakini yule mtu mwingine pia anatakiwa amjue mwanaume ambaye mama mtoto wangu anaishi naye, wakutane, waongee, wapige cheers, wagonge, okay. Kwamba wewe utamlea mtoto wangu, sawa.
Ile jambo.
Kuna muda ambao mimi sitakuwepo, mtoto wangu atakuja kwako, sawa. Na inatakiwa iwe hivyo kwamba kwa sababu tumesha move on, labda unless kama watu hawaja move on.
Hivi ni changamoto gani ambazo single mother wanakuwa wanapitia sasa kwenye mahusiano?
Ndo kama nilivyosema, vipato kiuchumi. Uchumi, yani economically wanakuwa wanayumba, wanatamani kufanya vitu vikubwa kwa ajili ya watoto wao lakini wanashindwa. Mwingine anatamani kumnunulia mtoto wake hata birthday cake, lakini inaumiza sana kuona kwamba anashindwa. Umeona? Sasa sisi hatutaki hivyo, tunataka yule single mother awe na uwezo wa kumhudumia mtoto wake 100 kama sio 99%.
Sawa, Karen, nikurudishe nyuma kidogo. Tunajua kuachana mambo ya mziki na vitu kama hivyo, mfanya biashara wewe na moja biashara yako tulikuwa tunajua unauza juisi pamoja mishikaki pale mikali mitamu sana. Na nakumbuka kipindi cha nyuma kidogo sehemu yako ya kazi pale ilivunjwa. Na sijui sasa hivi uko upande wa pili au sijui umehamia sehemu gani. Kwanza labda kwa mashabiki ambao walikuwa wanajua, labda na wengine sasa hivi wanaenda pale wanakosa huduma. What's happened that time mpaka ikapelekea sehemu yako ikavunjwa pale, which ulipost mwenyewe ukawa kwenye majonzi?
Yeah. Zile zilikuwa misunderstandings tu kwa sababu pale palikuwa barabarani. Kwa hiyo kuna mambo ya TARURA, kuna mambo ya nani ambayo zilikuwa misunderstandings na miscommunication ambazo zilitokea. Lakini ni vitu ambavyo vilishakuwa sorted na haki zangu, stahiki zangu zote nilisharudishiwa, kila kitu kikakaa sawa. Yeah.
Upande fulani ulikuwa umekuonea labda, yani kwamba kukupoteza kwenye malengo ya biashara.
Hapana, kwa sababu hata nilivyorudi kwenye sehemu mpya nilipata wateja wengi zaidi. Umeona? Kwa hiyo siwezi nikalalamika. Labda
Comment za wateja wako zilikuwaje that time?
kwa that time watu wengi walihuzunika kwamba tulikuwa tunataka sana kuendelea kula mishikaki na nini, tulikuwa tunapenda sana. Vitu kama hivyo vilikuwepo, lakini pia mipango ya Mungu ni mipango ya Mungu, huwezi kuipanga wewe. Kwa hiyo hata sasa hivi nilipopewa pamekuwa massive zaidi kuliko hata sehemu ya zamani.
Sawa, mimi nafurahi kuzidi kuona japokuwa ulipata tatizo la mzee wako mzazi kuondokewa, lakini bado ni msichana ambaye mwenye nguvu na leo watoto wako pia bado unafanya mziki. Hii unapambana nayo vipi kama mwanamke, kama msichana ukiangalia bado mdogo, sio mwanamke yule ambaye mwenye age umepitia vitu vingi lakini bado mdogo. Hii unapambana nayo vipi labda?
Sijui cha kujibu, lakini nahisi najifunza kila siku. Lakini pia na watu wa karibu ambao hawataki nikate tamaa. Kwa hiyo kama binadamu ukipitia chochote lazima kuna ile kwamba da, nimechoka, sasa hivi nifanye nini? That's why kuna akili nyingi nyuma yangu ambazo zinasimama kwa ajili yangu ama kwa niaba yangu.
Karen, nakumbuka wakati tunakujua wewe ambaye ndo babako Gardner G Bash marehemu. Nakumbuka pia kuna msichana mwingine alikuja kwenye mitandao akasema pia mimi ni mtoto wa Gardner na vitu kama hivyo. Sasa na imani kwenye msiba kule vitu vingi vilitokea na vitu kama hivyo. Kwani labda nyinyi mmezaliwa wangapi kwa baba?
Unajua vitu ambavyo vinatokea kwenye mitandao, hata sisi tunaviona kwenye mitandao, hata mtu mwingine anaviona kwenye mitandao. Kama wewe ulivyoviona, hata mimi pia niliviona kwenye mitandao. Kwa hiyo niliviacha pia kwenye mitandao.
Labda mtu anajiuliza shabiki wako, kwani mmezaliwa wangapi, labda wa kiume, wa kike au upo peke yako?
Kwa mtu anayefuatilia mitandao, atakuwa anajua tumezaliwa wangapi vizuri. So sitaki kuviaddress sana kwa sababu huwa vinaniletea sana ukakasi. Kusema hiki na hiki na hiki, naweza nikasema nikaonekana niko biased na upande wowote, lakini ni vitu ambavyo nimeviona kwenye mitandao na nikaviacha kwenye mitandao. Kama ambavyo mimi nitazua jambo langu leo, ndugu zangu wa karibu watafuatwa, lakini nao hawatakuwa na cha kujibu. Watasema hivyo ni vitu ambavyo viko kwenye mitandao, sisi hatuhusiani navyo.
Wewe kwa marehemu Gardner ni mtoto wangapi wa mwisho?
Kwa nini umesema mwisho? Wewe ni mtangazaji ambaye umeanza utangazaji mwaka gani?
Na kwa faida ambaye mtazamaji ajue labda.
Mtazamaji anajua. Sasa ni wewe ndo tunatakiwa tukuulize.
Karen.
Wewe ni mtangazaji ambaye umezaliwa mwaka gani?
Kuna mwingine kanunua smartphone leo.
Wewe ni mtangazaji ambaye umezaliwa mwaka gani?
Mimi ni kuzaliwa kwangu 19s huko.
Sasa maana utakuwa unajua. Sio vitu ambavyo natakiwa kuviaddress hapa.
Kwa hata kwa faida mtazamaji.
No. Kila mtu anajua.
Lakini Karen, mara nyingi unaonekana upendi sana kuongelea maisha yako halisi na maisha yako kwenye vyombo vya habari media. Kwa nini kitu kuna kitu inakuletaga ugumu labda?
No, nadhani sio mimi tu, hata mtu yoyote, hata wewe, watu wanapenda kujua kama wewe kama mtangazaji. Lakini hamna mtu anatamani kujua mke wako ni nani, babu yako ni yupi, unless kama imetokea labda wao pia ni watu maarufu. Sasa kama watu sio maarufu, kwa nini uanze kuwa drag kwenye vitu ambavyo sio maisha yao? Haifai.
Sawa Karen, kwa kumalizia, labda tumeona Kings umefanya na Vanilla, kuna WCB, kuna Konde Gang, kuna Zuchu hapa, huko kuna nani? Tutegemee nani labda collab nyingine?
Wote.